Ni siku nyingine tena, karibu sana kwenye Bongo Beats ya Star TV. Naitwa Spesho Kabwanga. Of course, leo tutakuwa na washikaji wanaitwa A-MAMAZ. Wenyewe wanapenda kujiita African Base on African Music. Wamebase sana kwenye music ya Kiafrika hawa jamaa. Wanafanya vitu vingi sana na wanafanya vitu ambavyo watu wengi hawajafikiria kufanya. Na nataka kuambia kaa hapo hapo ulipo kwa dakika hizi 30 mpaka nitakaposema bye bye, kwa sababu upo sehemu sahihi sana. Tutarudi. Okay, kama nilivyokuambia nitakuwa na washikaji wanaitwa A-MAMAZ. Hawa jamani crew kama unavyoona hapo walipo, kuna Jason, kuna Aiden, alafu kuna Shayo. Unaweza ukaona kama wanafanana fanano fulani hivi. Eh bwana, ndugu nye?
Yep.
Yep.
Ah, okay. Mkubwa yupi mdogo yupi sasa?
Mkubwa wetu Shayo hapa anafuata Aiden mimi mwisho.
Alafu wewe unaona ndo mdogo. Ah, okay. Kwa nini crew nzima afu mkaamua kufanya muziki familia? Kwa nini mmeamua kufanya muziki familia?
Hii yote inatokana kwa sababu ya kuishi pamoja kwa muda mrefu. Maana sisi tumeishi pamoja, tumesoma pamoja, yani sehemu moja, kwa sababu ndugu wetu sio kwamba labda baba na mama, hapana. Ndugu wetu sisi sio baba na mama. Sisi ni watoto wa uncles na shangazi, yani wenzangu hapa ni watoto wa shangazi, ya mimi kwao ni shangazi yangu, wao ni mjomba, kakaangu mimi wao ni mjomba.
Right. Kwa hiyo kutokana na ule kukaa pamoja nini ndio mkaamua kufanya muziki kwa pamoja, au sio?
Ah.
Mi nataka nifanye kitu kimoja. Nataka wale ambao wanaona wasikie kwanza kama dakika moja hivi. Nataka wale ambao wanawatazama pale ambao nataka wasikie kama dakika moja.
Yeah, yani tuamshe mizuka, tuamshe mizuka.
Tupe tuamshe.
Mshapopo.
Okay, ndiyo maana natamani ningerudi kazini, ya pengine ningeweza heshima yangu nyumbani, lakini ndiyo hivyo, umri nao ushakwendaga, ona sasa nitafanyaje?
Kama ningerudi kazini kurejesha heshima yangu nyumbani, umri nao ushakwenda, sasa nitafanyaje? Nateseka na mawazo, mstaafu mie, mstaafu mie, nimeshindwa elimisha.
Mstaafu mie, mstaafu mie, nimeshindwa limisha.
Alright. Of course umewasikia jamaa kitu kama unaitikia vile mstaafu mie, mstaafu mie.
Mstaafu mie.
Okay. Anyways, kwa nini ilikuja idea ya mstaafu?
Nalia na mengi. Najua ndugu KB, mstaafu ni maisha ya watu.
Okay.
Na sio kwamba ni kitu ambacho yani kilikuja kwa ajili ya kukiimba kwa ajili ya watu yani wa enjoy, hapana. Lengo kubwa kwa ajili ya watu kuweza kupata fundisho na tunashukuru kwamba watu waliweza kuwafikia na tumepata support, tunaamini watu tutafikia mafundisho yetu. Lengo kubwa ni nini? Kuweza kuwakumbusha wale watu ambao walikuwa wako makazini wakumbuke kesho, wakumbuke kuwekeza.
Okay.
Lakini kingine pia kuweza kuifanya serikali isiweze kuwabeza wale wastaafu, waweze kuwapenda na kuwakumbuka kama walipokuwa kipindi kile wako makazini. Ndio lengo kubwa.
Okay, kwa namna moja au nyingine maisha ya mstaafu yameshawagusa kwa aina yoyote ile nyinyi? Yaani labda mlikuwa mna mtu mstaafu labda aka inspire kufanya ngoma ya mstaafu au ilikuwaje kwaje?
Of course ukizungumzia nyimbo ya mstaafu, kwanza idea nzima kama alivyoelekezea hapo mkubwa ni kwamba ni maisha halisi. Kwa hiyo sisi wenyewe ni victim wa maisha ya mstaafu. Sisi tumeishi. Tulikuwa na anko yetu alikuwa anafanya kazi, baadaye akaja akastaafu. Kwa hiyo maana tuliona tofauti mkubwa sana baada alivyostaafu na vile alivyo kazini, kwa zile fujo za nyumbani rafu, na baadaye tukaamua kufanya utafiti kwa elimu yetu ndogo, tukaja kugundua kwamba ni wastaafu wengi sana ambao wanaishi katika maisha ambayo sio mazuri kama wasanii hivyo, inabidi tuyazungumzie kitu. Ndio maana tukaamua kutunga hii nyimbo.
Okay.
Yeah.
Nataka kujua kitu kimoja tukiachana na history ya mstaafu. Ngoma kidogo imefanyika kwa Pablo, si ndio?
Yep.
Yep.
Pablo amefanya vizuri sana lakini kuna vitu fulani amazing sana kwenye video. Tutakuja kuiona lakini nataka tuizungumzie kwanza kama dakika moja hivi au dakika mbili alafu tuje tukaiangalie.
Okay.
Ilikuwaje video ikawa katika mazingira yale? Kwa sababu ni video fulani ambayo ukiangalia tofauti na video zingine ambazo tumezoea.
Na kwanza kabisa tulikuwa tunataka tufanye video ya ubunifu. Hilo ndio kwa akilini mwetu kwamba kama wanamuziki wapya lazima tufanye kitu ambacho ladha mpya tuje nayo pia, ili wananchi waweze kuenjoy, kwa sababu kila siku tusifanye vile vile wanaofanya kaka zetu, na sisi tufanye kitu ambacho kiko tofauti. Kwa hiyo tangia tuko studio tunaingiza vocal ya nyimbo ya mstaafu, lazima kwanza video lazima afanye Pablo. Kwa nini Pablo? Pablo ana rangi fulani ambazo zinaendana na maudhui ya nyimbo yetu. Tukaamua kufanya na Pablo. Kwa hiyo idea nzima tulikuwa na script ya video nzima mwanzo mpaka mwisho, tukutana na Pablo.
Pablo naye baada ya kusikia nyimbo akasema, "Dogo, this song is so good. Hii nyimbo ni nzuri. Kwa hiyo tufanye makubwa." Na Pablo pia akaongeza concept zake. So mwisho wa siku ile chemistry ambayo ilikuwa imefanyika miongoni concept yetu na Pablo ndio ikawa imezalisha vitu kama vile.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka kujua kitu kimoja. Changamoto gani ambazo umekutana nazo kwenye wakati mnafanya video ya Mstaafu? Kwa sababu ambao wasanii wapya wengi wanakuwa wanasumbuliwa sana na madirector wa video. Hiyo kwani ilikuwaje?
Sisi tunachoshukuru kwanza Mungu tuliweza, kwa sababu mara kwanza tulipokuwa tuna plan kwenda kufanya kazi na Pablo, si moja kwa moja kwa sababu Pablo ni director mkubwa. Kwa moja kwa moja sisi tulijua Pablo atatusumbua kwa sababu tunajua sisi wa Tanzania. Lakini bahati nzuri tunafika pale, tunaongea na jamaa, tunaongea naye vizuri tu. Baada ya kuongea naye tukakubaliana, tukafanya naye kazi vizuri. Lakini kwa upande wa changamoto, tumekutana na changamoto la pamoja sio nyingi. Changamoto ya kwanza ambayo tulikutana nayo ni changamoto ya kwanza muda. Umeona, tulijikuta ni sisi yani clip, kwa sababu Mstaafu kama unavyoiona ni video moja ya ubunifu, kwa hiyo ina matukio mengi. Umeona, sasa matukio yakatufanya ni tuende hata nje, tuende tofauti na muda. Kwa hiyo tukajikuta inafika mida ya jioni, baada kuna baadhi ya clip hazijafanyiwa kazi, bado hazijashutiwa. Kwa hiyo ikabidi wale madirector wote tuwalaze. Na hiyo yote gharama ikawa kwetu, kwa sababu makubaliano ya video ni siku moja, lakini ikabidi sasa tuingie tena gharama tu tukafanye.
Alright, okay. Labda nifanye kitu kimoja sasa hivi kwa sababu design kama watu wanamzuka hivyo kutaka kuiona video yenyewe ikoje. Anyways, nakupa nafasi Shayo. Is it? Kuwa kama mtangazaji basi tambulisha video yenu.
Asante. Asante ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii kwa ajili ya kuitambulisha wimbo wa Mstaafu kwa Watanzania, kwa mashabiki wa wadau mbalimbali. Kazi ni nzuri, kazi imefanyika kwa ubunifu na una ujumbe na unagusa maisha yetu wote. Kama sio wewe babako mstaafu, kama sio mama yako, basi jirani yako, bibi yako ama shangazi yako. Bila ya mashabiki, bila ya nyinyi hakuna mwanamuziki. Na tupende kusapoti vitu vizuri. Tumekuja, tuna mambo mengi sana makubwa. Ukibip basi tutapiga, tuna mivocha tele. Naomba cheki kitu kitamu kabisa kwa hapo kinakwenda kwa jina la Mstaafu. Hala.
Sikuwahi kuwaza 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 nyumbani.
Kimamba on the beats.
Sikuwahi kuwaza ni mama watoto nyumbani. Sikuwahi kuwaza watoto wangu nyumbani. Sikuwahi kuwaza ni mama watoto nyumbani. Sikuwahi kuwaza watoto wangu nyumbani.
Mstaafu mie, mstaafu mie, nalia na mengi. Mstaafu mie, mstaafu mie, oh sijiwezi. Mstaafu mie, mstaafu mie, nalia na mengi. Mstaafu mie, mstaafu mie, oh sijiwezi. Ndiyo maana natamani kama ningerudi kazini, pengine ningeweza kurejesha heshima yangu nyumbani, lakini ndiyo hivyo, umri nao ushakwendaga. Ona sasa ntafanyaje?
Nateseka na mawazo,
Mstaafu mie, mstaafu mie, nalia na mengi. Mstaafu mie, mstaafu mie, oh sijiwezi. Mstaafu mie, mstaafu mie, nalia na mengi. Mstaafu mie, mstaafu mie, oh sijiwezi.
sinione nacheka moyoni, minavuja machozi ya damu, na usiku na kesha nyumbani, watoto wamekosa nidhamu. Ningejua mapema haya yote yasingenikuta, na madeni kila kona, kijijini shamba nimeshindwa limisha, kila siku pension pension ndo yangu maisha, kila siku pension pension ndo yangu maisha.
Mstaafu mie, mstaafu mie, nalia na mengi. Mstaafu mie, mstaafu mie, oh sijiwezi. Mstaafu mie, mstaafu mie, nalia na mengi. Mstaafu mie, mstaafu mie, oh sijiwezi. Mstaafu mie, mstaafu mie, nalia na mengi. Mstaafu mie, mstaafu mie, oh sijiwezi.
Okay. Oh, mi ngoma yangu ya tatu ambayo naikubali sana ni ngoma kutoka kwa msanii anaitwa Bayo, nyimbo inaitwa Nielewe, amefanya jamaa moja anaitwa Nick Dizo. Mimi namkubali sana Brother Bayo kwa sababu jamani muda mrefu kwenye game na bado anakomaa, anapambana, akatamaa, kwa hiyo anatutia moyo kwamba hakuna kukata tamaa, inabidi tusonge mbele. Kwa hiyo ngoma kufanya Nick Dizo, ukiangalia video kichupa kizuri, kwenye video mwandani kasimama, Bayo mwenyewe kasimama, ngoma inaeleweka. So shout out, that is my choice.
Services overseas. Yeah. Baby, naelewa kwa nini umenimwaga. Visa vituko kufanya siyo boy. Jua nawe ni binadamu. Jua we ni binadamu darling. Vuka milima mabonde, ili mradi niwe nawe. You know I love you.
Wimbo wangu mzuri sana unatoka kwa mwanadada, mwanamuziki mpya katika muziki na anafanya vizuri, anakwenda kwa jina la Ruby na yule. Ni wimbo mzuri, una ujumbe mzuri, unasikiliza, na video ameifanya vizuri, sio kama ni msanii mpya, amejitahidi, ameonyesha ukomavu. Ni kitu ambacho naipenda sana ngoma hiyo na naisikiliza wakati wote.
Kijana au mzee, niite jina langu baby, huenda nafsi yangu itapoa. Ah, shika moyo wangu baby, unavyokwenda mbio wewe utapoa. Ah, ah, ah. Kuna muda namwomba Mungu angekuleta mapema. Oh, ila bado sio mbaya, wewe ndo unayejua maumivu yangu hii baby, ila bado sio mbaya.
Ya Jason JR, ngoma yangu ya kwanza kabisa ambayo naipenda ni ngoma kutoka kwa kundi moja inaitwa Navi Kenzo. Ni ngoma nzuri sana inaitwa The Game. Nimeipenda kwenye ngoma kwa sababu ni ngoma yenye ubunifu. Ni ngoma nzuri pia na ubunifu. Alafu pia kingine nakubali sana ile kundi kwa sababu ni kundi ambalo ni wapenzi watu wana mahusiano, lakini mapenzi yao hayaharibu kazi, bado habari wanazidi kusonga tu mbele. Kwa hiyo nawapa shout out sana sana sana.
Dreaming every morning, morning, waiting for the day I hear ding dong. Then I know I'm on it, on it. Demu alizani olofombo, kumbe niko lonely, lonely. Waiting for the day I hear ding dong. Then I know I'm on it, on it. Oh, my African lady, oh, she got me like crazy. Oh, I turn it when I, oh, she don't like my game, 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 game. My African lady, oh, she got me like crazy. Oh, I turn it when I, game, game, game. She don't like my game, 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 game. Hata niwe na yeah, yeah, hey. Hata niwe na yeah, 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 yeah.
Anyways, umetoka kuona video zao tatu kali ambazo washikaji wanazikubali. Naitwa Spesho Kabwanga, kumbuka hii ni Bongo Beats, mpaka pale tutakaposema bye bye. Washikaji wanaitwa A-MAMAZ, African Base for African Music.
Music.
Kwa nini African Base for African Music? Nini hapo?
Of course ukizungumza African based on African music unamaanisha ni tegemeo la Kiafrika katika muziki wa Kiafrika.
Okay.
Sisi ni nguvu mpya katika muziki wetu wa Afrika. Kuna kaka zetu wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina P Square wanafanya kazi ya kutosha kuhakikisha kwamba muziki wetu unapenya kila kona ya Afrika na dunia kwa ujumla.
Alright.
Lakini kwamba lazima pia sura mpya, sauti mpya, nguvu mpya iongezeke mradi hata wale pia wapate mula ya muziki uzidi kwenda mbele. Kwa hiyo sisi tumekuja kuimba na kucheza muziki wa Kiafrika. Sisi tuna uwezo mkubwa wa kuimba, tuna uwezo mkubwa wa kucheza. Kwa hiyo lengo na sisi tumekuja kuongeza nguvu imadi kuhakikisha muziki wetu penye kila kona za Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo unaposema African based on African music, kwa maana ya tegemeo la Kiafrika katika music wa Kiafrika, kwa maana sisi wakina Ali Kiba, wakina Diamond, wakina P Square wote ni tegemeo la Afrika katika muziki wa Kiafrika. Kwa hata wale pia ni A-Mamas kama sisi.
Okay.
Yeah.
Kwenye utoaji wa majina, mtu ukimwambia kwa mara ya kwanza A-MAMAZ, Moja kwa moja kuna anaweza kaika labda jamaa ni wa jinsia fulani au hivi. Mtu anaweza kushangaa, hey, mamas, afu watu wa kiume inakuwaje?
A-Mamas hatuna maana ya kusema kwamba ni jinsia ya kike, hapana. Ila A-Mamas kirefu chake ndio African based on African music. Yani A ni African, lakini ile mama, yani Kiingereza tunasema ni base, lakini mama siku zote yani hatumaanishi kwamba ni mama mwanamke. Hata katika vipengele mbalimbali au manyanja mbalimbali za kisiasa wanazungumzia kwamba ni kipaumbele mama, lakini hawamaanishi kipaumbele mama ni mwanamke, wanamaanisha ni kipaumbele cha msingi kinahitaji kitiliwe umakini ili kianze kukifanyia kazi.
Ah, okay.
Kwa hiyo tunaposema A-Mamas maana yake ni African based on African music. Sasa sisi kwa sababu ni wanamuziki ambao tumekuja kuimba muziki wa Kiafrika na kucheza muziki wa Kiafrika, na ndio maana tukajiita A Mamas.
The Mamas.
Kwa hiyo once you say A-Mamas, maana unamaanisha African music on African base.
Design jamaa kama wako diplomatic sana hivi. Bwana, nyie mko school au?
Ya sisi kama sisi, kwa mfano kama bla zetu hapa kashamaliza chuo.
Okay.
Ila sisi wengine tulianza, sasa hivi tumestop kidogo kwa sababu ya harakati kidogo, kwa lazima tuzipe kipaumbele kwanza harakati zetu.
Sasa amuoni kwamba kustop shule kwa ajili ya music kwenye jamii za kawaida inakuwa ni tatizo sana.
Exactly sio shule, exactly ni chuo.
Chuo.
Okay.
Okay, kwa sababu chuo ina advantage, iliyopo advantage kwamba kama una mambo yanaingilia kati, unaweza ukastop, ukafanya mambo yako then ukaja ukaendelea.
Yeah, okay.
Yeah, kwa maana ni chuo ambayo nimestop.
Lakini tunahitaji wasanii wasomi jamani.
Ndio maana pia tunasoma.
Anyways, mi bwana natamani sana mimi mtu wa kusikia sikia vitu vizuri sana bwana. Mimi ningetaka kusikia tena kidogo kidogo kwenye verse ya pili pale kidogo. Ah, Mzuka.
Usinione nacheka, mimi navuja machozi ya damu, na usiku na kesha nyumbani,
Moyoni minavuja machozi ya damu,
Nyumbani
watoto wamekosa nidhamu.
ningejua mapema
Haya yote yasingenikuta,
haya yote
na madeni kila kona,
na
o kijijini shamba
kijijini shamba
nimeshindwa limisha, kila siku pension, pension ndiyo yangu maisha, kila siku pension, pension ndiyo yangu maisha.
nimesha pension ondio kila pension pension
mstaafu mie, mstaafu mie,
mie nalia na mengi
Mstaafu mie, mstaafu mie, oh sijiwezi.
oh sijiwezi yeah.
Mstaafu mie, mstaafu mie.
Okay, design kama ukitaka kwa stop hivi afu kama mzuka unazidi kupanda hivi yani. Anyways, naitwa Spesho Kabwanga, niko na A-Mamas.
Yeah.
Kila mtu anapofanya mziki anakuwa na mtu anayemvutia kufanya mziki. Na mko crew, unajua kila mmoja na mtu wake ambaye anamvutia kufanya music. Ni nani na kwa nini? Nianzie huku sasa.
Ya Jason kama Jason, kiukweli mimi napenda vitu vizuri, mimi napenda mziki mzuri. Umeona?
Okay.
Kwa mtu yote anayefanya mziki mzuri kwangu mimi ananivutia. Umeona? Ila kikubwa pia sisi kama crew tuna ambition, yani tuseme tuna mtu ambaye tuna kundi ambalo tunaliangalia ambalo linatu inspire zaidi.
Nakuja kwenye kundi, nataka kujua wewe binafsi.
Mimi nawakubali wasanii wengi kiukweli, yani sina
Yupo mmoja ambaye ni role model wako?
sasa ni Tanzania au
Hiyo Tanzania hasa.
Tanzania.
Naona bado najifikiria. Wewe anakuinspire sana kwenye music nani?
Aisee bwana, mimi wasanii ambao wanafanya vitu vizuri always waga wanani inspire. Na ukiangalia kwa sasa hivi kwa Tanzania muziki umekuwa na competition kali sana. Kwa hiyo ni ngumu kusema huyu anafanya muziki mzuri zaidi kuliko mwenzake. Kwa hiyo unakuta nikisema niwataje hapa nitawataja wengi unajua. Kumsema mmoja.
Hapa.
Binafsi mimi nawakubali wanamuziki ambao wanaofanya muziki mzuri na wako wengi.
Oh, za jamaa design kama wameambiana hivi, alafu design kama wanaogopa kumpoint mtu kwamba bwana mimi mtu fulani. Okay, ambition kama ya crew, yani nyinyi kama crew ni msanii gani ambao amewa inspire?
Sisi kama sisi kundi, kwa sababu sisi ni crew, kwa lazima tunavyoangalia tunaangalia sana ma crew kujifunza vitu vingi, kwa sababu kuna kuvurugika, kuna kufanya nini, kwa hiyo tunaangalia kundi ambalo limestiki kwa muda mrefu, linafanya vitu ambavyo vinaendana na sisi.
Okay.
Kwa kundi ambalo linafanya vitu vizuri na linaendana na sisi ni P Square. P Square ndio kundi ambalo kikweli linatu inspire sana.
Okay. Hiyo kwa Afrika, kwa Tanzania?
Kwa Tanzania kikweli,
Kwa sababu huwezi kupenda nje kama hujapenda ndani.
ya kwa Tanzania Kundi linalofanya vizuri ni weusi, kwa linatu inspire pia.
Okay. Design kama machali yangu akiarusha hivi weusi nini. Bwana jamaa amewapa shout ya kutosha ujue. Anyways, hao ndio watu wanaowavutia. Tunaona makundi mengi yanaanza, alafu yanafika stage hayafiki kule ambapo yanataka kufika. Kufika katikati tamaa zinaingia sana kwa wasanii. Labda nijue kwa upande wenu. Najua mtajitetea kusema hatuwezi kuvurugika, lakini mmejipanga vipi kwa kukabiliana na huku kuto kuvunjika kwa makundi?
Okay, kwanza kabisa sisi kama sisi, kama tulivyosema mwanzoni kabisa, kama sisi ni ndugu. Sisi tumekulia eneo moja kwa muda mrefu, tumesoma pamoja. Hata mziki tumekuja kuanza tukajikuta tuna interest moja za mziki. Kwa hiyo tumesomana, tunajuana kuliko maelezo. Mimi Jason ananiambia kitu, Shaya ananiambia kitu, na pia mimi siwaambii kitu.
Okay.
Kwa hiyo unakuta ile hali ya kujuana kila kitu ambacho tunakifanya ama tunaishi, kwa unakuta ni mkataba tosha ambao tunakuta tunapambana kwa pamoja, nguvu inakuwa ni moja. Mbali ya kuwa ndugu, lakini vitu vipya vya kusomana, kila mmoja kujua tabia za mwenzake, kuzoeana, vinafanya watu mnakuwa imara zaidi na kufikisha muziki wenu mbali, mbali na kuwa na ndoto au future ya kufika mbali zaidi.
Jamaa amesema design kama huyo mwambii kitu na yeye mwambii kitu, lakini mimi naamini katika kila mtu amemwekea mtu mwisho wa kumjua kwamba mimi utanijua mwisho hapa, mimi utanijua mwisho hapa. Na maana kuna zile sikutegemea kama angekuwa hivi, kwa sababu tu hukujua upande wa pili wa mtu ukoje. Anyways, hayo tuyaache. Nataka kujua next step sasa ni nini? Mstaafu imetoka, watu wameiona, kifuatacho.
Kuna vitu vingi vizuri ambavyo tumeweza kuandalia nyinyi mashabiki wetu, lakini kwa sasa tunaomba sana support yenu, hii kazi ifike pale ambapo tulipotegemea kufika, alafu mkae mkao wa kura kwa ajili ya kuweza kusubiria vitu vizuri zaidi. Kama nilivyosema mara ya kwanza, yani sisi tuna mivocha katika masimu yetu. Ukibipu sisi tunatwanga. Kuna kazi moja inakuja kubwa sana, tumefanya director wa video production kubwa sana ambaye imefanywa na Bainisha. Kama unavyojua kazi ya Nisha na kama unavyotujua A-MAMAZ na muziki tumekuja kucheza muziki wa Kiafrika pia na kuuimba. Kwa hiyo tumefanya vitu vibaya sana, tumeharibu. Kwa hiyo kama shabiki usikae mbali.
Okay. Okay, nije kwa Jason. Mtaani kule nyumbani kuna jamii inawachukuliaje? Tukianze kwanza familia inawasupport vipi? Alafu jamii pia ya kule inawasupport vipi?
Jason kama Jason, nasema sitochoka kusema, kwanza namshukuru sana Mungu kwa sababu kwa kila hatua tunayoipiga yeye ndo anayetusimamia. Umeona? Ila kwa support kama support, kiukweli nyumbani kwetu kwanza au wazazi wetu kwanza wamekubali, wamena wanatusupport na wamekubali. Yaani sio kwamba labda na kipato cha kutusaidia sisi tuweze kufanikiwa kimziki, no. Ila wao wameturuhusu kiroho safi, yani wameturuhusu kama wanawe kwa sababu ndio vitu ambavyo tunavipenda, tuna ndoto zetu katika maisha yetu, kwa wameturuhusu tufanye. Kwa ile kubali kwao kile kitu tunachokifanya sisi tayari ni support tosha. Ila ukizungumzia mtaani, kiukweli mtaani watu wanatusupport vizuri kwa sababu kila tutakachokifanya tukiwapelekea wanakuwa kwa bega kwa bega. Pia kuna baadhi hata watu wanatusupport hata kwa vitu vile vichache.
Nasikia mnaringa sana mtaani sasa hivi.
Kiukweli.
Hapana, hapana.
Hapana boss, sio kweli.
Kiukweli hatulingi kabisa, hatulingi.
Serious?
Serious.
Kuna mtu shikaji bwana siku hizi tangu mstaafu itoke wanaringa kinoma yani. Minato wenyewe wanaita.
Hamna, hamna.
Unajua sisi ni wanamuziki, kwa tunakuwa tunaangalia muziki, tunaangalia na wanamuziki vitu tunavyovifanya. Kwa tunaona dharau hazina maana, kujisikia.
Vipi kuhusu Totos kuwasumbua nini?
Unajua Totozi ni wewe mwenyewe, lakini hata usipokuwa mwanamuziki Totozi bado wapo na watakusumbua tu, lakini wako tu wengi, lakini of course tunawaheshimu kama mashabiki zetu, kama dada zetu, kama wadogo zetu. Of course ni vipenzi vya watu pale nyumbani, tunashukuru sana.
Anyways, bwana tuzetu tutarudi baada ya dakika 2. Okay, kumbuka hii ni Bongo Beats ya Star TV, inaitwa Spesho Kabwanga. Nipo na wanangu A-MAMAZ kutoka kipande fulani hivi cha Kibaha mkoani Pwani. Bila shaka Kibaha kama itakuwa imesimama hivi naangalia watoto wa nyumbani hivi. Anyways, kwa sababu muda sio rafiki sana kwetu, labda tufanye kama tunaaga hivi, labda cha mwisho cha kuambia
Shout out. Okay, kitu ambacho Mimi kwanza kabisa ningependa kusema kwamba kwanza kama alivyotangulia kusema ndugu yangu, tunamshukuru sana Mungu kwa sababu amekuwa akitutia nguvu mara kwa mara, na pili tunawashukuru sana watu wa nyumbani Kibaha Maili Moja wamekuwa wakitusupport tangia muda mpaka sasa hivi.
wanaokuangalia.
Cha tatu pia tunawashukuru mashabiki ambao wamekuwa wameona kazi yetu, wametugia comments mbalimbali, ushauri wao na pongezi zao. Tunawashukuru, tunaziona, tunawaahidi tutazifanyia kazi zaidi. Tunajua mnahitaji ladha mpya, mnahitaji ngoma mpya. Sisi ni wasanii wapya, tuna ladha mpya, tuna vitu adimu, tuna vitu vya ubunifu na tumejipanga kwa hilo. Hivyo tunaomba muendelee kutusapoti washabiki wa muziki Tanzania na wadau wake, ili tuweze kufikisha ndoto zetu pale tunapotaka zifike na iweze tuweze kuwafanyia mazuri zaidi ambayo tumewaandalia.
Okay.
Hivyo
Mimi nataka kila mmoja age kivyake. Twende.
Niseme kitu, haya ni maisha ya watu. Isikilize ngoma kwa makini na naomba uielewe. Kuna kitu ambacho tumemaanisha kikufikie, basi kitakufikia na utakielewa. Lakini niseme kitu, wewe ambao ulikuwa kazini, wewe ambao hujastaafu, kustaafu sio sifa. Sifa ni kujiandaa vizuri. Kujiandaa vyema kabla ya kustaafu.
kabla ya kustaafu ni kupiga teke mateso uzeeni.
Teke mateso uzeeni. Kujiandaa vyema kabla ya kustaafu ni kupiga teke mateso uzeeni.
Kabla ya kustaafu ni kupiga teke mateso uzeeni.
Okay. Jason, malizia hapo.
Ya A-MAMAZ kama A-MAMAZ ni kundi jipya ambalo limeingia sokoni au limeingia kwenye tasnia ya muziki. Kwa linahitaji mashabiki, linahitaji mashabiki kwa ajili ya kuweza kutusapoti kama wanavyosapotiwa wasanii wengine. Ila kikubwa pia naweza nikatoa shukrani pia kwa baadhi ya watu ambao wanatupa support ndogo ndogo. Kwa mfano mzee wetu Aroalo, kikweli tunampa shout out sana, anatusaidia sana kweli, kwa sababu mziki bila support sio kitu. Mziki bila support, bila shabiki sio kitu. Kwa tunashukuru, itakuwa ni furaha sana kwetu kama mashabiki watajitokeza, watageuka upande wa pili kuangalia A-MAMAZ.
Yeah.
Pia tunashukuru zaidi kwa mzee wetu kutusapoti, mzee Aroalo au Mheshimiwa Tanaka. Shout out kwa
Okay. Bwana jamaa kama washamaliza hivi ujue. Anyways, mimi niseme tu asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa na mimi tangu mwanzo mpaka sasa hivi ninaposema bye bye. Kumbuka ni dakika 30 ambazo nilikuwa na washikaji walikuwa wanaitwa A Mamas.
Mama
Hii ni Bongo Beats ya Star TV, inaitwa Spesho Kabwanga. Unaweza kunicheck kupitia Instagram account yangu @SpeshoKabwanga, lakini pia unaweza kunicheck kupitia Facebook na Twitter @SpeshoKabwanga.
Mwanga
Kumbuka wenyewe wanakuambia kujiandaa vyema kabla ya kustaafu.
ni kupiga teke mateso uzeeni.
Ni kupiga teke mateso uzeeni.
Anyway, tunaondoka namna hiyo. Tupeni basi tuage bwana.
Ndio maana natamani kama ningerudi kazini, pengine ningeweza kurejesha heshima yangu nyumbani, lakini ndiyo hivyo, umri nao ushakwendaga, ona sasa nitafanyaje?
Ani ya kama pengine ningeweza kurejesha heshima yangu nyumbani, kwendaga, ona sasa nitafanyaje?
Nateseka na mawazo.
Mstaafu mie,
Mstaafu mie, mstaafu mie, nalia na mengi.
nalia mengi.
Mstaafu mie, mstaafu.